Well, still on matters education, the Kenya Union of Post-Primary Teachers, Narok branch, through its executive secretary, has distanced itself from a directive to have school-going girls in secondary and upper primary schools to undergo mandatory FGM tests. Through its branch secretary, Charles Ngeno, they say they are unhappy, further describing the move as contrary to the teachers' role in schools over the same, since it's only TSC which is mandated to direct and not County Commissioner's Office. Ngeno added that the exercise will stigmatize students.
Jana tumesoma kwa magazeti kwamba County Commissioner wa Narok ametoa directive kwa walimu wale ambao wanafunza katika secondary schools na wale wa upper primary waweze kuchukua wasichana wa upper primary na wale wa secondary school kwa health facilities ili wafanyiwe kitu inaitwa FGM test, kuona kama watoto wamekeketwa ama wako na mimba. Na kama chama cha walimu hatujafurahia hiyo hatua kwa sababu sisi mandate yetu ya walimu ni kufunza wanafunzi. Tukiwa shuleni tunafunza wanafunzi jinsi ya kukaa kwa community na ile kitu inahitajika kwao. Vile vile tunachukua directive from the ministry na Teacher Service Commission. Hatupewi directive na mtu kama anatembea. Natembeya kazi yake ni ku address mambo ya provincial administration. If the county commissioner knows what needs to happen in this county, then he should convene a forum for us, the teachers, the administrators, and the political leadership, so that we have a forum, all of us, and chart a way forward. We don't want a reactive approach where we wait until watu wamekeketwa ndio tunakuja tuambiwe ati tuende tuone kama amekeketwa.